Mwalimu kwa ushindi, zungumza na wanahabari, mafanikio na siri ya ushindi wetu. Karibu.
Asante sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama, na kubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi wa leo. Hilo ndilo kubwa.
Karibuni maswali kwa mwalimu. Karibuni, karibu. Yes.
Ndio.
Mwalimu, kama ikikupendeza, naomba unijibu hivi. Performance ya Simba graph inakuja inapanda kushuka day to day. Nini hasa utakifanya kwa ajili ya kuwahi tatizo na mashabiki wengi wasione performance ikipanda kushuka?
Mpira ndivyo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo kwa maana kwamba ku maintain performance inategemea na ushindani jinsi ulivyo. Nyinyi mnanuia vizuri, mnajiandaa vizuri, lakini amini kabisa kwamba mnaenda kukutana na watu pia ambao nao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo kupata performance ambayo ina consistency inategemea ni wakati upi, lakini kwenye mpira kupanda na kushuka ni sehemu ya mpira. Ndio.
Swali la pili, karibu.
Mwalimu, kipindi cha pili wachezaji walipoenda vyumbani, Henock Inonga alitangulia kurudi uwanjani, lakini akiwa hayupo kwenye mipango ya kipindi cha pili.
Ndio.
Labda utuelezee alipata tatizo au ilikuwa ni sabu ya kienyeji?
Ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu, ilikuwa mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo si kwamba tulimsubstitute kwa sababu ameumia au alikuwa na lolote, na hapana. Tuliona tu kwamba unajua na wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kidogo, sasa kupata muda wa kumpumzisha unapumzisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu. Kwa hiyo si kwamba kulikuwa kuna jambo lolote pelekea kufanya mabadiliko ya lazima.
Swali.
Ukiangalia mechi hii za mwisho kabla ya leo, of course leo Simba amecheza vizuri as a team wote, wachezaji wote, lakini nataka kufahamu pengine sasa katika eneo lako la attacking midfielder, yawezekana uwepo wa Chama ndio umepelekea haya yote, ndio siri yako ya mafanikio.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja, Chama ni mchezaji wa Simba na akifanya vizuri anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kwa namna moja au nyingine amechagiza ushindi wa leo, lakini kuwepo kwa Chama peke yake si kusema kwamba ndio kila kitu kimekuwa kwa sababu ya Chama. Kwa sababu mechi zote ambazo Chama hakucheza, tumedraw moja, tumeshinda mbili. Chama alikuwa hayupo. Na leo amekuja, tumeendelea kushinda. Kwa hiyo nikiri tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wangu wazuri ambao walikuwa wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametimiza wajibu wake vizuri.
Swali la mwisho. Yes.
Pia leo ni performance nzuri ya Simba kuwahi kuiona ukiwa chini yako kwa mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara.
Wewe kwa mtazamo wako?
Kuuliza wewe mwalimu Yusuf.
Mimi ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wangu wamekwenda kucheza kwa mujibu tulivyo train na jinsi tulivyoelekezana, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Kwa sababu unaweza ukaperform vizuri, ukacheza vizuri na ikawa siku sio ya kwako na matokeo mazuri usiyapate vile vile. Lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pili niwashukuru wachezaji wangu, na mwisho niwashukuru mchezaji wangu wa 12 ambaye ni fans wetu, mashabiki wetu, wana Simba kwa jumla wao walipokuja kwa support wenzao 11 ambao walikuwa kwenye field. Kwa hiyo ushindi huu ni wa wetu sote, sisi tuliocheza na wale waliokuja kushangilia. Hilo ndilo kubwa.
Asante mwalimu.
Asante sana na washukuru wanahabari, mbarikiwe sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.